Sasa huwezi niamini kama mimi nakuamini, mbona usiniamini?
So kazi yenyu mnakula tu boss wenyu, si ndio?
Mimi sina issue na
We pia wewe na bado hujaoleka.
Actually sasa hiyo ni doo, si ati ni doo yenye unasema ati ilikuwa ni issue ya beti.
Na ukisema unampenda unipendi.
Mimi nilikuwa najua naongea na wewe sasa zingine.
Unaongea na nani?
Lakini chat zingine wamechat na mabeshte yangu.
Kuna siku nishaongea naye about kupendana kwa simu ya Talia. Zi.
Sasa babe, nikijua wewe ndio uko na simu, sinaweza kuambia kitu yote ni.
Ah, niambie hiyo story imeingiliaje tukaanza kuambiana kupendana.
Muulize. Juu mimi sija
Alafu ulikuwa unajuaje unaongea na huyu na ulikuwa unaniambia hadi amesijua anakutayarisha uingie unini ndio utoke.
Hiyo ni nini? Hadi mnapatananga.
patana naye. Simu patana naye nikiwa naye.
Mnapatana. Hiyo siku mlipatana mall, si ndio?
What am I thinking about? Tuko hapa leo na what we are doing here is all about ya kwamba tuko kwenye maeneo mandhari fulani ambayo tumejua kwamba kuna changa ambao zimekuwa zikitokea kwenye mandoa ama kwenye hali yoyote, so tuko hapa.
Zi aje.
My good people, don't ask me more. Nataka tuone na nyinyi kwa 111 until the climax ambao tuko maeneo fulani ambapo kila mtu anajua ananitazama, ananiona. So guys, let us see this one, let us do this one because I know it's a great thing. It's a great thing. Nimeona kitu. So guys, let us go with you. Maana it's not about me, it's about everything that we are doing. So here is something. Na wakati we are doing this, it's all about the ya kwamba we love this. So guys, habari zenyu?
Nzuri.
Mimi naitwa Joshua na I do what is called a family content. Sawa? Mimi ni YouTuber and I'm working upon this one. So ningetaka kujua mnaitwa nani ambao we have a jackpot ya queen. Ni sawa? So ningeomba sana, niko na kamera na record. Ni sawa? So mniruhusu tu songee pale kidogo tuava tuongee. Haya, njoo haraka haraka, tunamalizia tu hapa saa hii saa hii, hakuna mbio, kucheni tu hapa.
Na kama tuko na haraka.
Nasema watu mwingine hapo hivyo. So tuko na nataka tujuane kwanza, ni sawa? Mimi naitwa Joshua aka Security, ni sawa? Na haya, nataka tujuane kila mmoja kwa mmoja. Shika mic, mnapeana hivyo tukijuana.
Naitwa Talia.
Okay.
Naitwa Tasha and he's my husband.
Okay.
Naitwa Wesley aka Matuga.
Matuga. Ehe. So you are married
Yes, I'm married.
with this one.
Yes.
Wow, congratulations. Congratulations so much. Na wewe, kwani wewe unatembea unasukuma mwendo? Maana mimi nikitazama naona these two are they are alike. Ama mimi naona zangu. Ama
Ah, si ni twins actually.
you are twins. So you share husband.
Eh. Ah, zi.
What she does, you do it.
Mm. Hii ni maisha yake, pia mimi niko na maisha yangu na mtu wangu, but saizi hayuko hapa.
Ako?
Ako tu busy na business.
Oh, ako busy na business. Ako busy na business. Haya. Nani ule tena? So, how long have you taken nyinyi kukua in a relationship? How long imechukua? You want us to know that. Shika mic, nataka tuanze na Okay, take the mic.
Ladies first.
How long it has taken for you to be in a relationship?
We've been in relationship since for 3 years now.
For 3 years.
Yeah.
Wow. So nini ilikufurahisha ambapo tunaweza jua ilikufurahisha? Maana mengi yafanyika. Nini ilikufurahisha? Inua mic juu.
He's gentle, caring, and understanding
Eh? Understanding in which parts?
in every way.
You know, how does sister understand?
He understands me in every way.
Okay. Man, take the mic. How long have you been in a dating point? Because amesema amekuwa relationship in 3 years. Dating point.
Kwani difference ya dating point na relationship ni?
Dating ni ile ya kwanza kudate before muingie kwa marriage.
Aha.
Eh.
Na yeye?
Mike.
Na yeye?
Eh.
Hapo umeniconfuse jo.
Kwa nini?
Wewe si umemuuliza swali rahisi ile how long she's been married.
Yeye amesema kwa relationship amekuwa 3 years. Sio kweli?
Si ni same basi.
Ati dating hajakuwa kwa 3 years.
Wewe ndio hajakuelewa.
Tuelewane.
Sasa hujamuuliza hiyo.
Sasa wewe nijibu hiyo.
Like one year or so.
One year.
One year.
Okay, that's good. So nini ilikufurahisha ambao hawa ni matwins na unatembea tu na wawili one touch. Nini ikushtui? Hauchanganyikiwi?
Ah, si unajua mtu wako lazima unamjua tu, anakuwaga na mark.
Unajua sasa hivi amepomoka.
Si nimemark.
Unachanganyikiwa.
Nimemark.
Umembaki wapi?
Sinajua.
Wapi?
Najua tu.
Eh.
Si hata unajuanga mali yako kwani.
Okay, nipe mic. And wewe, are you married also?
Tuko kwa process, but I'm not married, yeah.
You are in A process of a wedding or a process of marriage?
A process of marriage.
Marriage. Ambapo mmepanga ndoa kwa muda mrefu.
Tumekuwa tukipanga mahari, vitu kaa hizo, kununua shamba.
So now nyinyi mko free tu, mko tu, but you are planning a marriage.
Yes.
Nyinyi nini mnaweza advise our sister ambaye anaenda kuingia kwenye ndoa? Shika mic. Yeye anaenda kuingia. Wewe unaweza muadvise nini twin sister wako?
Si rahisi na si ngumu pia. She can do this.
She can do this.
Yeah.
You believe?
Yeah.
Wewe unaweza muadvise nini?
Mimi naweza mwambia si mbaya kuwa in a relationship ama ku get married, lakini ikuwe ana sababu gani ya kuwa na ule mtu. Asikuwe tu unamdate tu for a reason, lazima kuna vitu unafaa unaangalia. Isikuwe tu hata unamwangalia juu ya do, lakini hakupei ile respect. Yani unaona, sijui kama mnanielewa, lakini Eh?
Tunakupata.
Yani ndio unasikia mapenzi si mambo na pesa. Na pesa inatakikana, lakini hiyo time una pesa na unajuanga mpenzi ndio na unaona hivyo.
Okay.
Ama
Ni hivyo tu, ni sawa.
Unaweza kuwa na relationship huo msee ana do, lakini haufeel hiyo love, unaona? Eh.
Let us come to tukuje kwako. Ni kitu gani ambayo inakufurahisha ambapo unaweza explain utuambie kwamba this man, he does this. Ni sawa? And I believe in him ya kwamba hawezi niacha in all what I can do.
'Cause kwa hii relationship kumekuwa na challenges, si ati kuna ups and downs. Yeah, but tumevumiliana for those 3 years. Tumestick together at our lowest point. Ndio maana nasema haiwezi niacha. Yeah.
So mmekuwa kwenye changamoto ambapo una believe hawezi kuacha.
Yeah.
Na this changamoto imekuwa ni ngumu ama ni rahisi?
Ni ngumu most. Most ni ngumu.
Most ni ngumu. Haja niulize mtu swali. Wewe kuja kwako. For hebu nikuulize kwamba sasa hivi uingie kwenye ndoa. Ni sawa? Na kwa hiyo ndoa upate kwamba haifai. Ama unapata kwamba kuna vitu ambazo asichanga yenye ulikuwa una expect lakini asipo. Utafanya nini?
Kama nimeingia kwa ndoa, nimeingia, unaona. Kama ni tabia tutabadilisha. Kuna zingine tu, unaona.
So ukiingia kwa hiyo ndoa upata kwamba kuna vitu ulikuwa una expect hazipo, unaachana na hiyo ndoa ama unaiendelea?
Expect vitu kaa gani?
Kuna vitu unajua expectations zako, si ni kweli? Haziwezi kuwa mind na zangu. Ni sawa? Kama huyu zake vile alipoingia kwenye ndoa, kuna maoni yake ilikuwa kwa hiyo ndoa. Kuna vitu alikuwa ana expect kwa hiyo ndoa. Labda hazijafanyika.
Unatoka tu. Ikikushinda unatoka.
Hebu tulie kwako. What are you, nini imekuwa expectations una expect kwa hiyo ndoa ambayo hujazipata?
Anything can happen. Si expecting kitu mimi. Yeah.
So anything can happen. So ungeingia kwa hiyo ndoa ulikuwa una expect kwamba unaenda pale, acha nisiongee hiyo juu itakuwa inachoma. Kiongozi shika hivi. You have been expecting something in your woman. Si ni kweli? Na hujakiona. What can you do?
Si naweza jaribu kumwambia afanye ile kitu mimi napenda. Kama napenda akivaa tu mini skirt hivi ndio nimuone na unasikia raha.
So
Unasikia eh, lazima yani umwambie, yani unamtry si unajua pia mwanaume lazima uende the head. So unaweza mwambia tufanye hivi.
So
Sipendi ukifanya hivi. Eh. Ama
Thank you so much. So mimi nakuanga na nini cha nakuanga na nini tunakuanga ate tumefika mahali ya mwisho ambapo nataka kujua kwamba kwa kweli kama huyu mnapendana. Ni sawa. Najua inaweza kuwa kwamba mko tu lakini hampendani. Ni sawa. Nataka kujua simu zenyu tu peke yake. Ni sawa. Simu zenyu ndio huwa zinasaidia tunaingia kwenye maoni ambayo tunajua kwamba this person are in love. Najua simu ni si unajua leo simu. Simu ifichangi. Hiyo ndio shida tu. Ni uongo ukweli?
Ni ukweli.
Simu ifichangi. Kitu unafanyanga simu inaondoa.
Saa zingine pia inaweza ficha.
Inaficha nini? Si ufiche. Sasa kama saa hii ungejua kama tunapatana, si ni kweli? Sasa umekuwa saa hii najua kuna vitu umeficha kwa hiyo simu, mimi nitazitoa. Nitazichimbua. Kuna makosa kwa simu yako before?
Ah, hakuna.
Hakuna. Kuna makosa?
Hakuna.
Haya, kuna makosa?
Inaweza kuwa labda kwangu si makosa.
Kwako si?
Si makosa.
Kwako ni
Kwa mwingine iko ni makosa.
Oh, kwako si makosa.
Kwangu na yeye labda niko nayo juu najua si makosa.
Oh.
So, lakini na hope iko sawa, iko sawa.
Red flag imeanza kuonekana mabado?
Iko sawa.
Imeanza.
Imeanza. Umeanza kuona red flag mahali?
Na.
Hakuna? Haya basi, kama muone red flag, nisaidieni simu. Juu umesikia vile amesema ya kwamba unaweza pata makosa, yeye ako na makosa lakini kwa mwingine ndio mako. Nisaidie simu zenyu.
Iko battery low.
Acha tu izime, haina shida na petroli ikiwa. So nini unaweza fikiria tunaweza pata kwa hii simu ya mtu wako?
Hakuna.
Wewe unamwamini?
Yeah.
Nini unaweza fikiria tunaweza pata kwa simu yako?
Kwa simu yangu? Si naongea tu na mabeshte hivi, mabiashara. Najua.
Okay. Unajua?
Siwezi kaa bila kuongea na watu hata kama ni
Okay. Tuanze na yako. Tuanze na ya nani? Nani? Ladies first. Tuanze na yako, si ndio?
Yeah.
Mimi hata naona ni nyinyi mnachati naye sana. Chats mingi ziko yako na yeye. Kwa hivyo yeye anakupenda sana. Hmm?
Penda eh. Mimi nampenda. Mbona asinipende?
Ah, hii simu hii shika. Haya, hii ni yako. Hey, nisome. Huyu ni sister yako ama ni twin sister ama ni Ni twin sister?
Ni twin sister. Yeah.
Haya. Good morning. Akamwambia good morning too. I am expecting that today we are going to meet at the mall. Akamwambia wacha nimalizane na sister yako kwanza and then nikam. Yeye akamwambia sister yangu si amelala, alikuwa ameniambia nalala hadi saa 4. Akamwambia hapana, already ashaamka kwa sababu alikuwa ananitayarisha nitoke. Akamwambia hii nayo ni ngumu.
Are you expecting the 5.3 million from the boss anatuma leo? Akamwambia akinitumia pia mimi nakuwekea, ambapo huyu anasema, huyu ndiye anasema akitumiwa pesa anakuwekea wewe, ndio? Wewe akamwambia okay, na what if hiyo pesa afail leo? Akamwambia anytime akiweka, just make sure umenitumia hiyo pesa cause tuna matarajio mengi mimi na wewe, cause unajua kwamba mi sipendi sister yako, wewe ndo napenda. Ehe.
Ni kweli. Si kweli na iko kwa simu yake.
He, he, he. Kiongozi, shika yako we.
Wewe si mimi.
Talia, wewe mbona
Hadi sina namba yake.
una namba yake aje?
Hiyo ni
Angalia simu yake.
Ehe. The same chats ndio hizi.
Mbona pesa? Mbona unamtaka? Unamtaka? Na unamtaka, si ulisema unipendi?
Mimi na
Au unanipendaje?
Mtu wako ndo anashindanga amenisumbua.
Sikia, unamsumbua.
Mimi.
Hizo matemni kupiga blue tick hadi una Nicole.
Hizi ni gani sasa?
Yeye ndo anashindanga amenisumbua, muulize.
Hapana, unamtumia pesa ka nani?
Yeye si ni manager mtu wangu.
Alafu kwani wewe ndo unamlipa? Wewe ndo unamlipa?
Ile kumpea tu kumwambia asante kwani
Asante, kwani anafanyia kazi? Ah, usinishike. Mbona unanishika? Sio ndo unapenda, shika huyu.
Hata pia ndo napenda.
Hakuna. Mnacheza na sister yangu.
Hata nafikiri ni beshte yangu ndo alikuwa anamtext na simu yangu.
Eri hadi ungecheat na mtu mwingine hadi kazi. Sasa sister aje?
Ni beshte yangu lakini. Beshte yangu ndo alikuwa anamtext.
Beshte yako aje? Anamtext na WhatsApp yako?
Ana tenje.
Ana tenje aje? Hizi ni gani mmeanza? Talia surely. Ha?
Wachana na sasa. Twende tuongea basi.
Ah, usinishike, tunaongea nini na wewe? Chukua huyu mwende muongee na yeye. Na wewe uko na ndoa inakuja alafu na nisikublame aje?
Mimi usiniblame, mimi usiniblame.
Nisikublame na unatumia huyu mtu pesa.
Ile tu kumtumia tu ile asante, juu ni manager wangu.
Asante ya nini? Nini wako?
Mtu wangu, my husband to be.
Mtu wako yeye ndo unamfanyia kazi.
Bro, sasa
Kwani hafai kunini?
Zi, niache.
nita solve naye.
Una solve. Solve.
Sasa bro, naona umeharibu hadi mambo sasa.
Mimi siharibu kitu, shika simu yako mwambie mimi siharibu mtu.
Babe, tunaweza tuongea.
Hakuna kitu tunaongea.
Mimi sina issue na udem.
Hauna issue aje?
Huyu ni shemeji yangu. Sasa mimi naweza fanya nini na shemeji?
Shemeji aje? Shemeji na mnatumia na pesa mnapendana, unamwambia hadi unampenda. Ni nini sikupati? Anakupea.
Kuna times ananiambianga wewe ndio uko na simu yake.
Ha?
So
Simu yake aje Talia? Kuna siku ushatumia simu yako?
Je, mimi umeona text hapo kusema hivyo? Huyu mtu wako ndo anashindanga amenitext, ananitext sometimes hadi ananipigia.
sasa mimi naweza muacha alafu naweza kuacha alafu nikuende kwa sister yako shwari.
Asijui. Hizo ni nini basi mlikuwa mnaongea? Eh?
Hiyo si mimi, sijai mtext.
Si wewe aje?
Eh?
Sasa huwezi niamini kama mimi nakuamini, mbona usiniamini?
So kazi yenyu mnakula tu boss wenyu, si ndio?
Mimi sina issue na
We pia wewe na bado hujaoleka.
Actually sasa hiyo ni doo, si ati ni doo yenye unasema ati ilikuwa ni issue ya bet.
Na ukisema unampenda unipendi.
Mimi nilikuwa najua naongea na wewe sasa zingine.
Unaongea na nani?
Lakini chat zingine wamechat na mabeshte yangu.
Kuna siku nishaongea na yeye about kupendana kwa simu ya Talia. Zi.
Sasa babe, nikijua wewe ndio uko na simu, sinaweza kuambia kitu yote ni.
Ah, ah, niambie hiyo story imeingiliaje tukaanza kuambia na kupendana.
Muulize. Juu mimi sija
Alafu ulikuwa unajuaje unaongea na huyu na ulikuwa unaniambia hadi amesijua anakutayarisha uingie unini ndio utoke.
Hiyo ni nini? Hadi mnapatananga.
sipatana.
Mnapatana.
Simupatana naye nikiwa naye.
Hiyo siku mlipatana mall, si ndio?
All this time umekuwa
Mimi sister
Zi aje?
ukinicheza.
yako nimemwona twice.
Twice aje? Twice na nakujanga hadi mna meetingi unaniambia mnakutananga twice.
Leo na ile time
Huh? All this time ni sister yangu umekuwa ukinicheza na yeye.
Brother, kana unaweza fanyaje? Hebu nisaidie.
Sasa mimi nakusaidia tena umecheat. So umwambie sababu yenye ilikufanya ucheat.
Sijamcheat. Sasa nimwambia sababu gani sijamcheat?
Mbona unafanya vitu kama hizi? Kwani hauna huruma ma twins bana?
Unakana na yeye anasema huyu ndo unampigianga hadi unamtext, anakubluetick. Sasa unakana. Eh?
Mimi hajai ni blue tick ndio tujaiongea.
Ah ah.
Sasa ni blue tick wapi? Na tujai text naye.
Oh, so ulikuwa unaongea na nani?
Si umuulize.
Tali, ulikuwa unaongea na yeye?
Yeye ndo anaongea na mimi, si mmepata message kwa simu ama?
Si ndio hiyo? Hiyo ni evidence.
Akoaje sure mimi ndiye alikuwa anaongea na Kuna mahali tume video call ikakuwa ni mimi ameniona.
Na wewe unapanga ndoa.
Hizi ni gani, Talia?
So,
Mimi ni sister yako, unaweza nifanyia hivi, twin? Eh? Wewe unaweza nifanyia hivi? Ni nini unataka kwake?
Mi hakuna kenye nataka kwake. Yeye ndo alikuwa anashindanga amenitext ananisumbua sumbua.
Na nini mbaya? Mlikuwa mnapatana mall mfanye?
Sasa mwezi niamini, mbona nimtext?
Uulize, muulize.
Ulikuwa mna text. Cheki, mimi nimechoka, fanya hivi, mimi naenda na natoka. Sawa? Natoka kwako, siwezi ishi na wewe hivi.
Si unajua babe nakupenda.
Ah, niache, niache. Niache.
Ndio tuongee hii mambo.
Hakuna kitu tunaongea, tunaongea nini? Tunaongea?
Sasa unakasirika nini na kuna sijaona big deal hapo.
Hakuna nini, hakuna na unampenda.
Mimi sijaiona sister yako.
Unataka tuendelee kuishi hivi? Eh?
Sijaipatana naye.
Hujaipatana na yeye aje? Unamkana na pia anasema unamtextingi.
Sijamtext, sijaipatana naye.
Achana na mimi.
Kupatana naye.
Ah, niache. Achana na mimi.
Tulia be.
Nini?
Eh?
Nini?
Tunaweza ongea hizi vitu kando.
Ah, hakuna kitu tunaongea, niache. Niache.
Eh?
Niache.
Naweza nikasirikia.
Eh, nimekasirika.
After all I've done for